Kansela Olaf Scholz amepiga kura mapema leo baada ya muungano wake anaoongoza kuanguka mwishoni mwa mwaka jana. Scholz ambaye anawakilisha chama cha Social Democrats SPD alipoteza kura ya imani bungeni mwezi Disemba, hatua iliyomlazimu Rais Frank-Walter Steinmeier kulivunja bunge na kupanga uchaguzi mpya wa mapema. Aidha, mpinzani mkuu wa Kansela Scholz kutoka chama cha Christian Democratic Union CDU Friedrich Merz alipiga kura yake huko kwenye mji wa Arnsberg. Uchaguzi unafanyika katikati ya kiwingu kuhusu mdororo wa miaka mingi wa uchumi katika taifa hilo la Ulaya, shinikizo la kuzuia uhamiaji na kuongezeka kwa sintofahamu juu ya mustakabali wa Ukraine na mshikamano wa Ulaya na Marekani. Rais Frank-Walter Steinmeier amewahimiza raia kujitokeza kwa wingi katika zoezi hilo la upigaji kura kwa mustakabali wa taifa hilo.
Wahlen sind der Grundpfeiler unserer Demokratie. Ohne freie, gleiche und geheime Wahlen keine Demokratie.
Uchaguzi ndio msingi wa demokrasia yetu. Bila uchaguzi huru na wa haki hakuwezi kuwa na demokrasia.
Deshalb meine Bitte, nutzen Sie Ihr Wahlrecht, gehen Sie wählen, stimmen Sie mit über die Zukunft unseres Landes.
Kwa mantiki hiyo, ninawasihi kwenda kupiga kura. Kapige kura, saidia kuamua mustakabali wa nchi yetu. Piga kura ukijua kura yako inaweza kuleta mabadiliko.
Wählen Sie in dem Bewusstsein, dass Ihre Stimme die entscheidende sein könnte.
Mgombea wa ukansela wa kambi ya upinzani ya kihafidhina ya vyama vya CDU CSU Friedrich Merz anatabiriwa kuwa atachukua nafasi ya Kansela Scholz wa chama cha SPD.